Burudani Baraka Ngemba. Kubwa ni shirikisho la kandanda nchini Tanzania limetangaza viingilio kuelekea pambano la Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria Jumamosi wiki hii.
Tiketi hizo ambazo zitaanza kuuzwa kesho saa 4 kamili asubuhi katika vituo rasmi 10 vilivyo katika kila kona ya mji. Kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 40,000 na cha chini kabisa ni shilingi 7,000. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 kwa viti vya rangi ya chungwa, VIP C shilingi 15,000 na VIP B shilingi 30,000. Akitangaza viingilio hivyo kwenye makao makuu ya shirikisho la soka nchini jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Baraka Kizugoto pamoja na mambo mengine amewaomba wapenzi na mashabiki wa soka kujitokeza kwenda kununua tiketi katika vituo vilivyoainishwa ili kuepukana na suala la kuuziwa tiketi zisizo halali.
Kiingilio cha chini kabisa katika mchezo huo kitakuwa ni shilingi 7,000 na kiingilio cha juu kabisa VIP itakuwa ni shilingi 40,000. Kituo cha kwanza kitakuwa ni Karume hapa kwenye ofisi za TFF. Kituo cha nne ni Ubungo Welcome, uwanja wa Taifa patakuwa na vituo viwili, na maana upande wa uwanja mpya na uwanja wa Uhuru. Kwa hivi ni vituo ambavyo vitaanza kuuza tiketi kesho saa 4 asubuhi, na TFF inaomba Watanzania kununua tiketi za mchezo huo katika vituo hivyo vilivyotajwa ili kuondokana na tatizo la kuuziwa tiketi zisizokuwa halali.
Katika hatua nyingine, msemaji huyo amewataja waamuzi kutoka Rwanda watakaochezesha mechi hiyo itakayofanyika majira saa 10:30 katika uwanja wa Taifa, ambapo mwamuzi wa kati atakuwa ni Louis Hakizimana akisaidiwa na washika vibendera Honore Simba na Jean Bosco Nyitegeka.
Na mwamuzi wa akiba ni Abdulkarim Twagilamuzika, na kamisa wa mchezo huo anatoka nchini Uganda anaitwa Charles Kasembe. Hao wote wanatazamiwa kuwasili leo jioni.
Aidha, Kizugoto amewahakikishia usalama mashabiki, ambapo jeshi la polisi nchini limetangaza kuimarisha kila aina ya ulinzi wakati, kabla na ya mchezo, wakati wa mchezo huo, kila pia baada ya mechi hiyo.
Kwa upande wa jeshi la polisi na idara zingine za usalama wametuhakikishia kwamba patakuwa na ulinzi wa kutosha na usalama mkubwa katika mchezo huo, na watahakikisha kwamba kila mpenzi anaenda kushuhudia mchezo ule anakwenda kutazama mchezo ule na kuondoka katika hali ya usalama.
Timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na mazoezi yake ya mwisho mwisho kabla ya kuwavaa Nigeria, ambapo bado hawajawasili nchini, na taarifa zikieleza kuwa timu hiyo inatarajia kuwasili nchini usiku huu kwa ndege ya kukodi ikiwa na wachezaji 25 watakaoongozana na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa soka na serikali ya Nigeria. Fauzia Yusuf, Channel 10.
Jumla ya wachezaji 30 wanaunda timu ya taifa ya Tanzania itakayoshiriki michuano ya kimataifa ya All Africa Games kwa mwaka huu hii leo imeagwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuelekea Congo Brazzaville.
Unafanyika rasmi kesho. Wale waliotakiwa kuwahi tayari wako Kongo, ambao ni timu ya Urumi, na kwa bahati mbaya taarifa tulizo wenzetu hawakuwa wamekamilisha maandalizi ya mapambano kuanza, kwa hiyo bado wanaendelea kusubiri.
Tumejiandaa vizuri, mechi zetu za kirafiki zote tumefanya vizuri na tumeimprove vizuri katika kila mechi ambayo tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo mimi naamini mechi yetu ya kwanza na Ivory Coast tutafanya vizuri.
Kwa ufupi naweza nikasema kwa sasa hivi wa Tanzania yani wategemea ushindi. Na mimi lazima tutafanya vizuri katika mashindano haya.
Imani na motivation kubwa sana kwa sababu watafanya vizuri.
Of course kwa kweli timu yangu nimeandaa vizuri, tuko kwenda kushindana sio kushiriki. Sasa tunatarajia Watanzania tuombe dua, twende turudi salama na turudi na ushindi zaidi kutoka huko kuja zetu.
Na waimbaji mahiri wa muziki wa kizazi kipya akiwemo Helen Majeshi maarufu kama Ruby anayetamba na wimbo wake wa moyo wangu tembea na yule, pamoja na wengine wakiwemo Nikki wa Pili, G Nako, Damian Solo, Vanessa Mdee na Isha Mashauzi. Septemba 26 mwaka huu anatarajia kupanda jukwani katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam kutoa burudani inayokwenda kwa jina la Kill Fest.
Shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Kuna muda.
Mbali na waimbaji hao, kwa mujibu wa waandalizi wa tamasha hilo, watakuwepo pia Fid Q, Benpo, Vanessa Mdee, Joh Makini, Maua, Mapacha Watatu, Sheta na Weusi.
Utamaduni wangu ni kuuliza why, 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 why. Utamaduni wangu ni kuuliza why, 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 why. Nimekataa kuwa mtumwa, najituma. Hey, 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 hey. Kataa kuwa mtumwa, jitume.
Baadhi ya waimbaji waliokuwepo kwenye mkutano wa waandishi wa habari wamesema ni matarajio yao kukonga nyoyo za wapenzi watakaojitokeza siku husika katika viwanja vya Leaders Club.
Vibaya, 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 vibaya mi nakuzimia vibaya.
Kwa upande wake, mratibu wa Pamela Kikuli amesema wasanii waliotajwa tayari wameshaingia mikataba nao rasmi tayari kwa ajili ya onesho hilo.
Watatutumbuiza katika tamasha hili. Huu ni mwendelezo wetu katika kujikita katika mambo ya kukuza vipaji na katika matamasha mbalimbali na kuwaletea Watanzania burudani kadhaa.
Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Oh.
Toka jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala.
Namna sasa ni habari za michezo za kimataifa.
Kufuatia kifo cha mama yake mzazi, golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Nigeria amelazimika kuondoka katika kikosi kitakachosafiri kwa ajili ya mechi yao ya pili ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Tanzania, mtanange unaotarajiwa kupigwa Jumamosi hii Septemba 5 jijini Dar es Salaam. Mlinda mlango huyo wa klabu ya LOSC Lille inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa alipangiwa kujiunga na wenzake wanaoendelea na maandalizi ya mchezo huo mjini Abuja, lakini kutokana na kifo cha mama yake kilichotokea atashindwa kuungana na wenzake katika safari ya Dar es Salaam. Kutokana na msiba huo, shirikisho la soka la Nigeria na kocha wa timu hiyo, licha ya kumruhusu nahodha huyo wa timu ya taifa ya Nigeria kukamilisha masuala ya msiba, pia wamemtumia salamu za pole mchezaji huyo ambaye ana rekodi nzuri miongoni mwa magolikipa barani Afrika. Kufuatia kukosekana kwa tegemeo Enyeama, kocha wa The Super Eagles Sunday Oliseh amemuongeza katika kikosi hicho golikipa wa Enyimba Femi Thomas, huku akisisitiza kuwa atalazimika kumwanzisha kipa wake namba 2 Carl Ikeme anayekipiga katika klabu ya Wolverhampton inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Uingereza. Golikipa namba 3 Ikechukwu Ezenwa ambaye ni mlinda mlango namba 1 wa Sunshine Stars ya Nigeria pia ametajwa kuwa na nafasi katika kikosi hicho endapo yeye mwenyewe Sunday Oliseh ataridhishwa na maandalizi yake katika siku zilizosalia kabla ya kuivaa Taifa Stars.
Mwisho wa habari za michezo na burudani.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kuwa faraja kwa wananchi hasa waishio vijijini kwa kuwa huwafikia mara moja kwa mwaka kwa lengo la kuzindua, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo hayo, hivyo kuipa thamani miradi hiyo. Zaidi ya habari inaangazia mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Shinyanga, ambapo umezuru miradi ya maendeleo ya elimu, barabara, maji, afya na mazingira yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8 iliyopo katika halmashauri sita ambazo ni Manispaa ya Shinyanga, Msalala, Ushetu, mji wa Kahama, wilaya Shinyanga na Kishapu. Katika elimu, mwenge huo umefanikiwa kufungua miradi ya maabara za sayansi katika shule za sekondari za kata ambayo imetekelezwa katika halmashauri nyingi kwa 100% na kuleta tumaini jipya la kuanza kuzalisha wataalamu wa sayansi katika shule hizo.
Leo tunashuhudia kufungua maabara hizi kila shule ya sekondari Tanzania nzima. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Dhamira yetu ni kwamba mwanzo tulikuwa hatuna wataalamu wengi wa sayansi kwa kukosa maabara, lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima sasa Tanzania tuzalishe wanasayansi mbalimbali, tuzalishe madaktari, tuzalishe wahasibu, tuzalishe wahandisi na fani mbalimbali sayansi kutokana na maabara hizi.
Baadhi ya wanafunzi wa shule za sekondari za kata wanaipongeza serikali kwa kufanikisha ujenzi wa maabara hizo, kwani sasa wanasoma kwa vitendo, hivyo kuongeza ufaulu katika masomo ya sayansi.
Kwa kawaida shule ya Ushetu sekondari zamani ilikuwa na uhaba wa maabara, lakini kwa sasa kuna maabara na wanafunzi wanaendelea kufaulu vizuri. Pia kulikuwa hamna Hamna walimu wa sayansi. Lakini walimu sasa hivi wapo kwa masomo yote. Na mshukuru sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuliangalia hilo, hasa katika shule za kata zinazopatikana vijijini.
Mmeweza kutujengea maabara hizi tatu, ikiwepo maabara ya kemia, ya biolojia na ya fizikia, kwani hapo mwanzo kulikuwa hakuna kitu chochote cha kuweza kusoma sayansi, ila sasa hivi tumeanza kusoma sayansi kwa vitendo, na ufauluji wetu naamini utakuwa juu sana, kwa sababu tumeanza kusoma kwa vitendo na kuona kitu kinachotendeka ukweli.
Zaidi ya habari inaangazia mbio za Mwenge katika halmashauri za Msalala na Ushetu, ambapo pamoja na miradi mingine ikiwemo ya kutoa chanjo kwa ng'ombe, umeweka jiwe la msingi katika mradi wa kituo cha afya katika kijiji cha Bugarama kinachojengwa kwa gharama za zaidi ya shilingi milioni 900, ambacho kitasaidia kutoa huduma za tiba ya afya kwa maelfu ya wananchi.
Unategemewa kunufaisha jumla ya vijiji 13 vyenye kaya 957 na jumla ya wakazi 47,355 kutoka katika kata za Bugarama na Bulyanhulu pamoja na wananchi wengine wa wilaya za jirani kama Geita, Nyang'hwale na wilaya ya Mbogwe.
Licha ya kuwepo mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria mkoani Mwanza, mkoa wa Shinyanga bado unakabiliwa na tatizo la maji, na hasa kwa vijiji vinavyopitwa mbali na mradi huo, kunako lazimu Mwenge wa Uhuru kuzindua kisima kirefu cha maji, kufungua gata na kuweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Bunambiu wilayani Kishapu.
Gharama za mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika kijiji cha Bunambiu, halmashauri ya wilaya ya Kishapu, umegharamiwa na serikali kuu kwa gharama ya shilingi milioni 644.
Mwenge huo wa Uhuru katika ujumbe wake mwaka huu umewahamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura kwa amani na utulivu katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu.
Hii ni zaidi ya habari.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari tupate muktasari wake. Waziri Mkuu Mizengo Pinda asema Tanzania inapaswa kuangalia ni aina gani ya uwekezaji kwenye viwanda unaofaa kuchukuliwa na kwa manufaa ya nchi. Majeshi ya nchi 17 duniani yashiriki kwenye gwaride mjini Beijing, China, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 70 tangu China iliposhinda uvamizi wa Japan. Na katika michezo, TFF yatangaza rasmi gharama za viingilio kwenye mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kati ya Taifa Stars na Nigeria Jumamosi ya wiki hii. Naam, mtazamaji wa Channel 10, kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Boniface Magupa na kutakia usiku mwema.